Global Daily Update. Ninawapenda nyinyi, ni watu wa maana sana sana sana. Mungu azidi kuwabariki. Kama ni mara yako ya kwanza, na kuomba nipe support ya kusubscribe, like video, share na Mungu atakubariki. Mount Kenya politics. Uhuru Kenyatta alijaribu kuwashawishi na kuwajaribu kuwaonya ya kwamba msidhubutu kuchagua Mr. William Ruto kama rais wa Jamhuri wa Kenya. Na Uhuru Kenyatta akazunguka akasema, kaeni mbali sana na Mheshimiwa William Ruto, kwa sababu Uhuru Kenyatta alikuwa anahofia yale vitu ilikuwa nafanyika 1990, 1987 hadi 2000 hapo, ya kwamba vitu ilikuwa naenda mrama kwa jamii wa Kikuyu, na Uhuru Kenyatta ilikuwa anahofia kwamba mambo itakuwa hivyo hivyo William Ruto akichaguliwa katika kwenye ofisi kama rais wa Jamhuri wa Kenya tena. Sikiza hii alafu tuende mbele na wewe.
Area began heckling each other. Ruto and his deputy Rigathi Gachagua are on a 3-day tour of the wider Mount Kenya region.
Kwa wakati huu mbele yako nimesema ndio maneno irudi vizuri. Sikizeni, mimi ndio nitapinga gavana Wamatangi hapa Kiambu County. Ni hayo watu wa Radio.
Mheshimiwa Rais, hapa Kiambu mamilioni ya vijana hawako kazi, na mpango ya kazi, Mheshimiwa Rais, ambayo ulituwekea kwa ICT hubs kama hiyo umesema Mheshimiwa Kahangara atajenga hapa.
Viongozi wa Kiambu tuheshimiane sisi wote, Your Excellency. Tuheshimiane sisi wote. Gavana akifanya kazi yake, gavana afanye kazi yake na watu wake bila kuingiliwa, Your Excellency. Na wakati tunaongea mchana tuongee ukweli. Kama tunaungana mkono, tunaungana mkono. Sio kusema tunaungana mkono na usiku tunawekewa mambo mengine ya kutuangusha.
Na viti mnataka mtatafuta baadaye. Wakati huu mpatie rais na mimi nafasi tufanye kazi. Gavana apatiwe nafasi afanye kazi. MP apatiwe nafasi afanye nini?
Kwanza tufanye kazi ya hawa wananchi, si namna hiyo?
Ndugu yangu, amini usiamini ya kwamba yale Mr. Uhuru Kenyatta Muigai babangu alikuwa anasema ya kwamba alikuwa anahofia jamii ya Wakikuyu ya kwamba watakuja kutumika vibaya kwa mikono ya serikali William Ruto, hakika imetimia ya kwamba Mr. William Ruto kama rais wa Jamhuri wa Kenya amehakikisha ya kwamba amegawanya jamii ya Wakikuyu katika kwenye kikundi tofauti na kwenye mirengo tofauti. Amini usiamini ya kwamba gavana Wamatangi, gavana wa Kiambu County, ya kwamba hawapatani na kiongozi walio wengi Bwana Kimani Ichung'wah, mbunge wa Kikuyu constituency. Kuna nini? Mwakilishi pia wa mama ama mwakilishi ya kina dada katika kwenye maeneo ya Kiambu County pia amejaribu kuchochea wananchi. Kisa na maana, ifikiao jana ilikuwa cheche kati ya gavana na mwakilishi ya kina dada na mbunge wa Kikuyu Bwana Kimani Ichung'wah ya kwamba vitu iliendea mrama Mheshimiwa William Ruto mbele yake ya kwamba watu wa gavana walikataa ukejeli ambao Mheshimiwa Kimani Ichung'wah kila mara kuchao anamkejeli gavana, na mwakilishi ya kina dada pia alikuwa amejipata njia panda kwa mkono wa gavana Wamatangi. Kuna nini? Haya ndio vitu ya kwamba Mheshimiwa William Ruto amejaribu kupanda watu wake, ani kupanga. Kupanda inamaanisha kwamba inaletwa mtu ambaye anapinga mtu fulani. Kumbuka ya kwamba majusi ndio uliona kwamba kuna baadhi ya wabunge ambao walikuwa wameidhinisha rasmi Mheshimiwa Ndindi Nyoro akuwe mgombeaji ya urais mwaka wa 2017 majaliwa inapofika. Kuna nini? Mambo inazidi kukua mbaya kwa jamii wa Gikuyu kwa sababu serikali ya hayati Daniel Toroitich Arap Moi pia kulikuwa na viongozi kama hulka ya Kimani Ichung'wah, kama hulka ya Ndindi Nyoro, kama hulka Ya mwakilishi wa kina dada wa Kiambu County, ya kwamba wanavurugana wao kwa wao, lakini nia yao ya kwamba wagawanye jamii yao na wagawanye kura zao na wasikuwe na usemi moja, jinsi Kibaki alifanya wakati alichaguliwa mwaka wa 2022. Hayo ndiyo mambo imekuta hawa. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alipochaguliwa mwaka 2013 hadi mwaka 2022, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alifanya juhudi ya kuweka jamii ya Wagikuyu kwa lugha moja, kikapu moja, wanapiga kura kwenye kikapu kimoja. Kuna nini? Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aliwaonya kwamba mkithubutu kuchagua Mheshimiwa William Ruto, hakika siwadanganya kwamba jamii zetu kama Wakikuyu tutapoteza ndani ya serikali. Na hakika imetimia kwamba angalia wizara zote, wizara zote kubwa, Kenya Port, Kenya Pipeline, Kenya Power, na upande wa kuajiri watu ni jamii ya Kalenjin. Kuna mambo ya kwamba kuna yale madai ambao yanadaiwa saa hii ya kwamba watu wa Murang'a wanaosema ya kwamba hawajakuwa ndani ya serikali, ya kwamba hawajawahi kuwa rais, hawajawahi kuwa naibu wa rais. Sasa hivi wanaleta vita ya kwamba kama si wao 2027 hakika watapiga kura tofauti na kura ya Kiambu na kura ya Nyeri. Kuna nini? Hiyo ndiyo magawanyiko. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa anaonya jamii wa Kikuyu kwamba mtakuwa watumwa ndani ya serikali ya William Ruto, na hakika imekuwa. Ni nini ambayo inafanya Kimani Ichung'wah anaitisha gavana? Ni nini ambayo inafanya mwakilishi wa kina mama anatisha gavana? Kuna nini? Ukiburi, ubinafsi. Pande huu moja wanadanganya bwana gavana ya kwamba wanafanya kazi pamoja, lakini lengo na nia ya hii mpango yote imepangwa na ofisi ya rais wetu ya kwamba ili jamii ya Wagikuyu aminiki ya kwamba watapiga kura mwaka 2027 kwenye kikapu moja, kwa sababu yale dhulma ya kwamba ushuru imepanda, gharama ya maisha imekuwa mbaya kwao, biashara zao zinazidi kuharibika kule kuchao, biashara ya matatu haina faida, biashara ya viatu haina faida, biashara ya nyumba pia haina faida, pamoja na biashara ya kuuza maji. Ndugu zetu, wakati unaonywa na baba yako, jua ya kwamba baba yako ameona mengi. Wakati unaonywa na grandfather yako ama babu yako, jua ya kwamba babu yako ameona mengi, ya kwamba hata ukisoma na babu yako hakusoma, babu yako anajua ya kwamba yale ambayo itakukumba wewe kama mjukuu wake. Ya kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alionya jamii yake ya kwamba watajipata kwenye njia mbaya, lakini hatimaye imefika ya kwamba jamii yake imejipata kwenye mikono ya William Ruto, ya kwamba hawajui nini, wamejipata kwenye njia panda. Gavana Wamatangi anapigwa vita na Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Kisa na maana, wanadai ya kwamba Mheshimiwa Wamatangi anafanya kazi karibu na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Wanadai pia Mheshimiwa Irungu Kang'ata anafanya pia kazi na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa sababu hana vita na mtu yote, hana time ama hana wakati ya kulumbana na hayo viongozi. Kumbuka ya kwamba wakati wa Moi tulikuwa na wasaliti ambao walikuwa na wasaliti wa Kikuyu. Kumbuka wakati wa Moi tulikuwa na wasaliti ambao walikuwa na wasaliti jamii ya Wajaluo. Kumbuka kuna wakati wa Moi tulikuwa na wasaliti ambao walikuwa na wasaliti jamii ya Waluhya. Hivyo ndio dhana na narrative ya kwamba imerudishwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Mheshimiwa, viongozi wote waliochaguliwa chini ya chama cha UDA wanapigana wao kwa wao kwa sababu wanatafuta ufalme wa utajiri, ufalme wa kusema ya kwamba Kimani Ichung'wah anaonelea kwamba anafaa kukuwa kiongozi kutoka Kiambu County, yeye ndiye awakilishe kura ya wana Kiambu County. Wamatangi pia anaona ya kwamba yeye ndio boss kwa sababu yeye ndio governor, president ya county, ya kwamba hapo ndio vita ambayo inajitokeza. Ya kwamba Kimani Ichung'wah anasema kwamba hao vijana hawajaajiriwa. Ni nani anafaa kuajiri vijana? Na ni nani anabuni ajira? Na kwa nini kama Kimani Ichung'wah anasema kwamba hao vijana Kiambu County hawajaajiriwa, na affordable housing ama mambo ya ujenzi ya manyumba inajengwa wapi? Na kila kuchao Kimani Ichung'wah na Mheshimiwa Rais wetu William Ruto wanasema kwamba vijana zaidi ya 700,000 wameajiriwa kwa mambo ya housing levy. Tafadhali ndugu yangu, akili ulipewa tumia vizuri. Usipotumia vizuri utakuwa mtumwa ya hawa wanasiasa. Vita ndani ya Kiambu, vita kwa Wakikuyu kwa Wakikuyu, vita iliyopangwa na Mheshimiwa William Ruto hakika imetimia. Kumbuka ya kwamba amejaribu kuleta vita kama hayo jijini Nyanza, lakini haikufanyika lolote kwa sababu ilikataliwa. Mheshimiwa David Owalo, Mheshimiwa Zakaria Okoth Obado aliyekuwa governor wa gavana Migori, aliyekuwa gavana wa Nairobi Bwana Evans Kidero, aliyekuwa gavana wa Kisumu Bwana Jackton Nyanungo Ranguma, aliyekuwa mtu ambaye ni karibu watu wengi kama Mwalimu Odoyo Owidi. Vitu inazidi kuwa mbaya, ya kwamba wao wamekatalia jijini Luo Nyanza, lakini vita ya Wakikuyu wa Kikuyu imetimia katika chama cha mirengo ya Kenya Kwanza, na mambo ambayo William Ruto anapanga inazidi kusucceed kwa sababu jamii ya kutoka Central hawakujua nini wanataka. Kaa nami, nipe support ya kusubscribe. Ninawapenda na Mungu azidi kuwabariki. Asante, hadi mara nyingine nitakuja tena kwenu. Mungu azidi kuwabariki. Nyinyi ni watu wa mzuri, Mungu aneemeshe nyinyi. Thank you guys.